Inakuwaje mwana United, karibu sana kwenye update zinazohusu Red Devils Manchester United. Subscribe, bonyeza alama kengele, hilo ni jambo la msingi ili kuikuza local content. Lakini chini kwenye description nimeweka linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye group ya WhatsApp na kutengeneza jumuiya kubwa zaidi ya wana local content. Habari za muhimu siku ya leo, mchakato ulikamilika jana kuhusiana na umiliki wa Ineos ndani ya United kwa asilimia 25. Hivyo rasmi Ineos ni wamiliki wenza wa United pamoja na Glazer Family. Sasa mabadiliko yanaendelea kufanyika ndani ya Manchester. Leo hii wametangazwa watu wawili kujiunga na bodi ya wakurugenzi ya Manchester United. Aliyetangazwa wa kwanza ni John Rees ambaye yeye ni co-founder wa Ineos, amejiunga na Manchester katika bodi ya wakurugenzi. Lakini pia Rob Nevin ambaye yeye ni mwenyekiti wa Ineos Sports amejiunga na United kama memba wa bodi ya wakurugenzi, na hii inakuja baada ya kuondoka kwa Richard Arnold ambaye aliondoka mwezi wa 12 akiwa kama CEO, lakini bado alikuwa anasalia kama memba wa bodi ya wakurugenzi wa Manchester. Hatimaye wiki iliyopita Richard Arnold pia aliamua kuondoka, na hivyo Manchester sasa wakabaki wakawa kuna mtu ameondoka. Kwa hiyo ndio maana Ineos tayari kwenye upande wao wamemuongeza John Rees pamoja na Robin Nevin, kwa sababu Ineos wao ndio ambao wana run mambo yote ambayo yanahusu football ndani ya Manchester kwa sasa. Taarifa nyingine iliyopo ni ya muhimu pia inatoka Athletics na ambayo inaripoti Sir Dave ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya Manchester kwa sasa yuko tayari kumappoint Julian Ward ili kuja kufanya kazi ya recruitment team, na hii inakuja baada ya kumkosa Sam Jew kutoka Brighton ambaye anakwenda kujiunga na Chelsea. Julian Ward ana CV kubwa katika soka la hapa England. Julian alifanya kazi na Manchester City 2010 mpaka 2012 akiwa ni scout wa Man City, lakini 2012 akaenda kujiunga na Liverpool mpaka 2015 akisalia kama scout. Baadaye alifanya kazi kama loan player manager. Baadaye 2020 mpaka 22 alikuwa ni technical director wa Liverpool. 2022 2023 alikuwa ni sporting director wa klabu ya Liverpool, lakini hivi sasa hafanyi kazi na Liverpool. Inaonekana Ineos wamemwangalia, wanaona pia huyu ni mtu mwingine sahihi wa kwenda kufanya naye kazi ya kuijenga upya Manchester United. Lakini taarifa nyingine tunafahamu kwamba Manchester kwenye mchakato wa kuweza kurekebisha uwanja wake wa Old Trafford, kukiwa na options za kujenga upya au kuubomoa na kuufanya uwe vizuri. Sasa nyota wa zamani wa klabu ya United Gary Neville ni mmoja kati ya watu ambao wameteuliwa kwenye kamati maalum ya kuweza kufanya mchakato wa mabadiliko wa Old Trafford. Uwanja utatengenezwa wapi, utafanyika wapi na mambo mengine ya msingi. Gary Neville ni mmoja kati ya watu ambao wamejumuishwa kwenye timu hiyo ili kuweza kuamua uwanja wa OT mpya au uwanja utatengenezwa vipi na maboresho yatafanyika vipi. Na hii inakuja baada ya Ineos kuanza mchakato huu tangu walipochukua klabu, na rasmi sasa mchakato utaendelea na Council ya Trafford ambako uwanja wa Old Trafford ulipo wamekwisha kubariki eneo lile la pembeni lote kuweza kufanyiwa marekebisho makubwa ambayo inaonekana Ineos wanataka kuyafanya ili Manchester irejee katika ukubwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini hata facility ambazo zinaelezwa kwamba zimekuwa na uchakavu ni za muda mrefu sana. Hizo ni taarifa nyingine. Lakini Manchester watahitaji kiasi cha Pauni milioni 100 kutoka PSG kama PSG watakuja kugonga hodi ya kumtaka Marcus Rashford. Inaelezwa kwamba Marcus Rashford ni wish list ya PSG kwa sababu watampoteza Kylian Mbappe, lakini Manchester tayari watahitaji kiasi cha Pauni milioni 100 ili kumwachia Marcus Rashford kwenda kujiunga na klabu ya PSG ya kule nchini Ufaransa. Taarifa kutoka Central Devils lakini pia Manchester Junction ambazo zimeripotiwa na mwandishi Graham Bell zinasema Sir Jim Ratcliffe amemhakikishia bwana Erik ten Hag kwamba ataendelea kumsapoti na hawana mpango wa kumwondosha katika dirisha kubwa, na watakuwa naye kuweza kutengeneza projekti mpya ya Manchester United ambayo kwa sasa iko kwenye mabadiliko makubwa.
Ni taarifa ya Graham Bell ambayo imeripotiwa na Central Devils, lakini pia Manchester Junction wakiwa wanaripoti. Taarifa za majeruhi ni kwamba Aaron Wan-Bissaka ataendelea kuwa nje na inakadiriwa kwamba huenda ikawa ni wiki 2 mpaka mwezi mmoja kutamfanya Buibui kuendelea kuwa nje, na hivyo Manchester itakuwa inaendelea kuwakosa walinzi wake wa muhimu Luke Shaw, Wan-Bissaka pamoja na Lisandro Martinez licha, lakini inaelezwa Mason Mount yuko karibuni kurejea kutokana na namna mambo yanavyoendelea. Kingine ambacho siku ya leo kipo kimeripotiwa sana ni kwamba Manchester itajaribu kuwauza Jadon Sancho, Don van de Beek pamoja na bwana mdogo Mason Greenwood ili kutengeneza fedha ya kuweza kusajili wachezaji wengine wapya, na lakini sasa inaelezwa kwamba Juventus watakuwa tayari kumchukua Jadon Malik Sancho katika dirisha la usajili kubwa, na wako tayari kulipa kiasi cha pauni milioni 40. Wanaofuatilia mambo na taarifa nyingi ni kwamba Sancho anachokifanya Borussia pia bado inaonekana hakito kuwa sababu ya kumrejesha, labda apewe muda zaidi, lakini mambo yanavyoenda kwa sasa kwa Sancho inaonekana si mazuri sana. Hizo ndio update za wakati huu kuwahusu Red Devils. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na link ya WhatsApp iko chini hapo kwa ajili ya kuendelea kupiga story more. Kwaheri kwa sasa.